Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tumeingia katika halaka yetu ya pili kuelezea falsafa ya kutoka Alimamu Lhusein salawatullahi wasalamuhu alaihi, ni kwa nini Alimamu Lhusein ametoka kuelekea katika ardhi ya Karbala. Taban tutanukuu maneno ya wanafalsafa wengi, wanazuoni wengi wa kidini na wasiokuwa wa kidini, hata ambao ni mustashriqin, jinsi gani wamezungumza kuhusiana na swala la kutoka Alimamu Lhusein kuelekea katika ardhi ya Karbala. Lakini tunaanza na maneno yake mwenyewe Alimamu Lhusein salamullahi alaihi. Alimamu Lhusein katika riwaya iliyopita, katika darasa lililopita, tuliona kwamba Alimamu Lhusein yeye mwenyewe yuwasema kwamba ametoka litalabil islah, kwa ajili ya kutafuta sulhu, kwa ajili ya kuondoa dhulma, kwa ajili ya kuondoa ubadhirifu, kwa ajili ya kuondoa ufuska ambao ulikuwa umejaa, ambao ulikuwa unaiendea dini ya Kiislamu. Na ndio maana mwenyewe anasema uridu ana amura bil ma'ruf, ninataka niamrishe mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasemaje? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Hii ndiyo slogan ya Al-Imamu Al-Husaini kutoka kwamba uridu an amura bil ma'ruf, ninataka niamrishe mema, wa anha anil munkar, na nikataze maovu. Maovu yaliyokuwa yamezidi. Mtu kama Yazid ibn Muawiya alayhi alhawiya, maovu aliyokuwa akiyafanya kiasi cha kwamba Alimamu Al-Husaini anasemaje? Wa mithli la yubayi'u mithla. Kwa sababu gani? Anasema wayazidun rajulun fasiq sharibul khamr mudmin bilfisq, mtu ambaye ni fasik, mnywaji pombe, bali ni ambaye ametopea katika ufuska. Wa mithli la yubayi'u mithlahu. Kwa hiyo anasema kwamba uridu an amura bil ma'ruf wa anha anil munkar wa asira bisirati jaddi, ule mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ndio ambao ninataka mimi niuelekee, ndio ambao ninataka niwaonyeshe huu umma. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kama kuna kigezo ambacho nyinyi watakiwa mkifuate, basi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Uswatun hasana ndiyo kigezo chema. Kwa hiyo naye Al-Imamu Al-Hussein anasema kwamba mwenendo wa Mtume Muhammad, huu mwenendo ndio unaotaka niuthibitishe, huu ndio mwenendo ambao nataka uendelee kubakia. Wa asira bisirati jaddi wa abi, na baba yangu Ali ibn Abi Talib alayhi salam, kwamba mwenendo wa Mtume Muhammad ambaye ni babu yake na mwenendo wa baba yake Ali ibn Abi Talib, ili watu washikamane na mwenendo huo. Na haya maneno Al-Imamu Al-Hussein aliyasema hata katika moja ya ibada ya hija aliyokuwepo. Al-Imamu Al-Hussein katika moja ya ibada ya hija anasema kwamba Allahumma innaka ta'lamu innahu lam yakun ma kana minna munafasatan fi sultan, kile ambacho kimetokea katika ardhi ya Karbala hakikutokea, na hapo ilikuwa taban kabla ya kutoka. Anasema kwamba sisi halikuwa hatugombanii ufalme, hatugombanii uongozi, hakuna munafasa fi sultan wala iltimasa shay'in min fuduli lhitam, walakin, kwa sababu gani anasemaje? Walakin linarudda almaalima min dinik wa nudhhira alislaha fi biladik, dini tuinyooshe, sulhu tuirudishe, dhulma tuweze kuiondoa. Watukufu wa Islamu, taban kuna vipengele vingi katika hii bahthi ambazo tutakuja tutavielezea katika vipindi ambavyo vinafuata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.